Aliyekuwa mgombea mwenza wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance cha Raila Odinga, Martha Karua, kwa mara nyingine ameikejeli serikali ya Rais William Ruto kuhusu masuala ya sasa, hasa kuhusu masuala ya usalama, baada ya wenyeji wa kaunti ya Kakamega katika kitongoji cha Kisa, eneo bunge la Khwisero, kuvamia nyumba ya chifu wa eneo lao na kuiba ng'ombe watatu, kuwachinja wengine, kuchoma nyama hiyo na kisha kubeba nyama iliyosalia hadi nyumbani kwao, wakilalamikia kusita kwa maafisa wa usalama. Ilisababisha kifo cha mbunge wa eneo lao wiki mbili zilizopita na hakuna hatua iliyochukuliwa kufikia sasa. Katika ujumbe wake wa hivi punde kwenye Twitter, Karua amejibu ripoti ya gazeti la Standard Newspaper leo kwamba wakazi wa Kisa Mashariki katika kaunti ya Kakamega wamevamia nyumba ya chifu wa eneo lao na kuiba ng'ombe watatu, kuchinja wengine na kuchoma nyama na kula vile vile, kama kubeba majibu kwenye nyumba zao kabla ya kuchoma moto nyumba ya chifu. Alitoa maoni kwamba mambo yanaharibika. Mambo ya maana yamesambaratika kwa serikali ya sasa ya Rais William Ruto kufuatia visa vya kushangaza kama vile ambavyo sasa vinaathiri maafisa wa serikali wanaostahili kuheshimiwa kwa kazi yao wanayofanya. Wakenya sasa wameamua kuchukua maamuzi yao binafsi ili kujilinda baada ya serikali kukosa kuwahakikishia usalama, ndiyo maana visa hivyo vinatokea. Shiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii ili kusasishwa kwa habari zaidi.